Masanja Television, we do gospel.
Karibu sana Masanja TV na hii ni Dodosa Time, na mimi mwanadodosa wako nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile taarifa ambazo nimedodosa kutokea katika vyanzo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, hususan katika nyanja za Injili hapa nchini kwetu Tanzania. Na leo nimepata story mbili tu ambazo nataka nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu Tanzania. Stori ya kwanza ni kutoka kwa mwanakaka ambaye anafanya vizuri sana akifahamika kama Emmanuel Mbasha, ambaye siku za karibuni hivi ameachia nyimbo yake ikifahamika kwa jina la Magufuli Jembe. Na nyimbo hiyo imekuja mtaani na watu wameipokea, na kila mmoja alikuwa akitoa comment zake tofauti tofauti kuhusiana na kazi hiyo kutoka kwa Emmanuel Mbasha. Mimi nimekutana na comment nyingi na baadhi ya watu walikuwa wakihoji kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na nyimbo hiyo kutrend, lakini ikiwa na swali mengi ambayo watu wanajadili huko mtaani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Magufuli Jembe ni moja kati ya nyimbo za Emmanuel Mbasha ambazo ametarget katika kuisifia serikali na utendaji kazi wake. Na humo ndani amemtaja Rais Magufuli, lakini hakusahau kutaja miundombinu, lakini maboresho ya katika sekta ya usafirishaji na maboresho katika sekta ya elimu, maboresho katika sekta ya afya na vitu vingine kama hivyo. Niliongea na Emmanuel Mbasha kwa nini ameamua kutoa nyimbo kama hiyo, na kwa nini Magufuli Jembe. Amezungumza mengi zaidi kuhusiana na hicho ambacho amesema. Kuna watu wamezungumza kuhusiana Emmanuel Mbasha anaweza kawa anahitaji kutumia fursa hiyo katika kugombea ubunge mwaka 2020. Amefunguka hapa mazito. Lakini wengine wamesema Emmanuel Mbasha anajisogeza karibu na serikali ili aweze kupata ile mishiko ya kampeni na nini. Amezungumza pia. Hii ni sauti ya kwake Emmanuel Mbasha nikizungumza naye kuhusiana na hicho ambacho wewe unatamani kukifahamu kutoka kwake na kuhusiana na nyimbo ya Magufuli Jembe. Emmanuel Mbasha alifunguka haya hapa mazito. Kaka Ima, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, hongera sana na huduma.
Nashukuru sana na wewe pia, pole na kazi.
Asante sana. Hongera kwa kazi nzuri ambayo imekuwa na matokeo chanya kwenye jamii.
Amen. Nashukuru ndugu yangu, asante.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana ndugu yangu, asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Imekuwa ni kazi ambayo imepokelewa vizuri sana na watu wengi wameiongelea kiutofauti. Labda mimi nianze na swali la kwanza kukuuliza, kwa nini kwenye nyimbo, kwa nini nyimbo imeitwa Magufuli Jembe? Kwa nini ni Magufuli? Idea ilikuwa ni nini?
Nia ya kuita jembe au Magufuli jembe ni kwamba jembe ni jembe ambalo linaweza likatumiwa na mtu yoyote. Jembe ndo jembe ambalo tunalitumia katika kilimo. Kwa hiyo jembe ndio uti wa mgongo ambao tunaweza tukasema ni kilimo. Ukiangalia katika ile bibi na bwana ngao ambayo ipo kwenye Ikulu, hata kwenye mahakama kuna jembe pale. Kwa hiyo jembe ina ishara kubwa sana. Jembe, umeona, jembe anaweza akalimiliki mtu yoyote, maskini kwenye kilimo jembe. Kwa hiyo jembe ni kitu ambacho jembe ni jembe, jembe ni jembe. Kwa hiyo jembe, nyimbo kupewa jembe ina maana kubwa sana, ni kitu kikubwa mno.
Jembe ni jembe.
Kwa hiyo ndo tukaita Magufuli jembe. Lakini jembe kama jembe likiwa na maana nyingi. Jembe ndo tunatumia kwenye kilimo, ndo kwenye kila kitu. Jembe ndo iko kwenye ngao yetu ya taifa. Jembe ndo hivyo, nikaita jembe.
Sawa. Sawa. Kaka Ima ni moja kati ya waimbaji au watumishi wa Mungu ambao mlishawahi kushiriki kwenye baadhi ya za kampeni za chama kimojawapo hapa nchini katika hatua za uchaguzi, na nyimbo ya Magufuli Jembe imezua maswali kwa wadau na wasikilizaji ambao wanatazama kazi zako na kufuatilia mziki wa Injili kwamba ujio huo mpya wa nyimbo ya Magufuli Jembe unamaanisha umepata dili lolote la kufanya au kushiriki kampeni katika harakati za uchaguzi mwaka 2020. Je, kuna lolote kuhusiana na hilo?
Ni uzalendo tu, ni kwamba Mheshimiwa Rais anafanya vitu vizuri ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo mimi kama mwimbaji, kama baba mlezi wa waimbaji, nina nafasi. Mheshimiwa Rais anaweza akawa anafanya vitu Vingine wananchi wanakuwa hawajui, ambao hawafuatilii taarifa ya habari au hawafuatilii habari mbalimbali, unaweza kuwa hawajui. Lakini kwa mazuri haya ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais, ina maana kwamba mimi nimewaza nikiyaweka kwenye nyimbo, nyimbo inapenya, nyimbo inaenda mbali, nyimbo inasikilizwa kwenye mabaa, nyimbo inasikilizwa kwenye club, popote. Umeona? Kwa hiyo kupitia nyimbo watu watajua Mheshimiwa Rais kumbe amefanya hichi na hichi na hichi na hichi. Na pia kuhamasisha uzalendo wa taifa. Kama kijana mzalendo, lazima uonyeshe upendo wa nchi yako, uonyeshe uthamini, uthamani wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Ndio hicho tu. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho naweza kusema kwamba labda kuna target hii, hapana. Ni uzalendo ambao uko mbele na kumpenda Mheshimiwa Rais wetu ambaye kama maandiko yanavyosema, tutii mamlaka zilizowekwa na Mungu. Ni hivyo tu.
Sawa. Wengine wamefika mbali zaidi, wamesema kama umefikia hatua ya kuipongeza serikali kwa juhudi ambazo inafanya kwa taifa hili la Tanzania, na umetambua mchango wa kiongozi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani John Pombe Magufuli, wanasema unatamani au una wish katika maisha yako siku moja na wewe uje kupata nafasi yoyote ile katika uongozi wa nchi hii ya Tanzania. Hilo unalizungumziaje pia?
Hapana, mimi ni mwimbaji tu, bwana, mtumishi wa Mungu. Nimeanza kuimba tangu muda, kwa hiyo mimi naimba na napenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hata rais aliyepita nilikuwa namuunga mkono, kwa hiyo sitegemei chochote.
Kama baba mlezi wa waimbaji wote hapa nchini Tanzania, na ukiwa unawaangalia vijana wako, wapo waimbaji ambao hawaamini sana katika siasa au katika kujihusisha na masuala yote yale ya kisiasa, wakiamini kwamba siasa ni uongo kwa sababu ya vitu ambavyo vinasemwa wakati mwingine labda vitekelezeki na namna kama hizo. Wewe kuisifia serikali katika yale ambayo umeyaona yanatendeka na yanaendelea kutendeka ndani ya nchi ya Tanzania, unafikiri halitaleta mtafaruko wowote kuhusiana na hilo?
Alileti mtafaruku wowote kabisa, alileti mtafaruku wowote. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba siasa sio dhambi. Na mimi sijaongelea chama fulani, nimeongelea mazuri ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais, na nimeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Hakuna dhambi, hakuna kiongozi ambaye anaweza akasema hapa umekosea. Hapana. Labda mtu anaweza akaona nimekosea ni yule ambaye yuko chama pinzani, kwa kuwa yeye atakuwa na vitu vyake anavyovijua yeye mwenyewe, labda angetamani ningemuimba Tundu Lissu au nimuimbe labda Mbowe, huyo ndo anaweza akaniponda mimi. Lakini kwa mtu ambaye hata kama yuko upande wa Lissu, lakini anaona mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya na anaunga mkono jitihada zake, lazima angecomment neno zuri la kupongeza. Lakini kwa yule mtu mwenye uchama ndo kama hivyo, anaona kama vile ndo hivyo, mtu anaweza akasema na njaa nini, lakini wakati anasema ana njaa afikirie video imetengenezwa kwa shilingi ngapi, alafu afikirie audio imetengenezwa kwa shilingi ngapi, alafu afikirie hizo kila kitu kilichofanyika ni shilingi ngapi, ajumlishe bajeti zote, alafu ndo aje aseme huyu mwimbaji ana njaa. Kwa mtu anaongea tu kwamba ni maneno ambayo yanatoka huko aeleweke ameanjaa. Huwezi ukasema ana njaa na wakati unaona vitu vilivyofanywa vyenyewe vimetumia pesa nyingi ambayo hiyo pesa ingeweza kulika kama isingeingia kwenye muziki. Ni hayo.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuliweka hilo sawa, na naamini kupitia hilo ambalo umelisema wengi wamefahamu nini ambacho ulilenga katika mwimbo huo ambao kiukweli unafanya vizuri. Je, tutegemee uwepo wa nyimbo hiyo katika albamu yako ambayo unategemea kuiachia?
Hapana, sitaiweka kwenye album, ila itakuwepo tu kama single.
Sawa, na album tutegemee lini?
Album sasa hivi sijafikiria kutengeneza album. Bado nipo.
Lakini harakati hizo zipo, unatamani na wewe kuja kufanya kitu.
Album nilishafanya, lakini sasa hivi nafanya tu single single tu, album sijawaza kufanya.
Sawa, basi neno moja tu kuambia wapenzi wa nyimbo za Injili, watazamaji ambao wanatazama Masanja TV na wale wote ambao wanaendelea kufuatilia mziki mzuri kutoka kwako, lakini neno la Mungu ambalo kama watumishi wa Mungu kazi yenu ni kulitangaza kila siku, na kama hivyo kuungana na serikali kusupport katika yale chanya ambayo yanaendelea kufanyika na kuwashukuru pia. Unawaambia nini kupitia nyimbo hii kubwa ambayo tayari imefika mtaani na wengi wameipokea na wengi ambao kiukweli watu wameipokea vizuri na kila mmoja ameona ni nini ambacho umejaribu kusema na akili za watu Wengine ni wapinzani, lakini kupitia interview hii nafikiri umeweka sawa. Una nini la mwisho kuambia?
Nachoweza kuambia tuipende nchi yetu. Tuipende nchi yetu, tuilinde amani ya Tanzania, tumpende rais wetu, tuwaombee viongozi wetu wote ambao wanatuongoza. Lakini kubwa zaidi tuilinde amani ya nchi yetu ya Tanzania. Na nyimbo yangu ndo nishaiachia hiyo Magufuli Jembe. Ingia YouTube hapo, andika Emmanuel Mbasha au Mbasha Magufuli Jembe, utaipata, utaisikiliza, utaiona. Kwa hiyo tuiombee nchi yetu, tujiombee wenyewe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki rais wetu. Amen.
Masanja Television, we do gospel.